Tumejifunza mengi namna korosho ilivyoenda, na bila shaka mafunzo yake yatatusaidia kuboresha namna ya kuendesha mazao yetu ya kibiashara nchini. Tujifunze, tumevuna tulichopanda, lakini sasa tujifunze badala ya kuendelea kulaumiana. Mheshimiwa Spika, kuna swala la utata wa takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa na wenzetu wa serikali. Kila mara serikali imekuwa ikitoa takwimu mbalimbali juu ya zoezi zima la ununuzi wa korosho. Mimi nataka niwatahadharishe, takwimu nyingi mnazozisema serikali, ukienda kule chini ukweli unakataana. Mnachokisema mmelipa, hali halisi ilivyo, ukweli unapingana. Sasa sijui kama kuna sababu ya kuendelea kutoa takwimu. Takwimu hizi kila siku zinakuwa, lakini mimi nikienda jimboni kwangu hali ya malipo bado mbaya, lakini takwimu zinaonyesha mambo yanakwenda. Mimi nadhani hili tulirekebishe. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna mambo yametokea kwenye zoezi zima, na hili nadhani kwa sababu ya kuchanganya, tumesuspend bodi ya korosho, tumeweka bodi ya mazao mchanganyiko na jeshi. Kuna matendo ya dhuluma yamefanyika kwenye maeneo haya. Mimi nadhani serikali tufumbue macho, tuende tuchunguze, tuchukue hatua. Dhuluma haitakufa kama hatutachukua hatua. Lakini la tatu katika korosho, Mheshimiwa Spika, zoezi la uhakiki bahati mbaya sana limeanza kutumika kama kichaka cha kulinda uzembe wa kupunguza kasi ya kulipa wakulima. Kwa hiyo kila jambo tukitaka, na bahati mbaya limeanza muda mrefu, sio korosho tu, kila mahali tukitaka kuchelewa kulipa tunasema tunafanya uhakiki. Uhakiki unakwenda, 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 watu wanaumia, inafika mwisho basi inapotea hewani hivi. Wasiwasi wangu, uhakiki kwenye zao la korosho isipotelee hewani. Uhakiki utupe matokeo. Kama kuna korosho tumeamua kuitaifisha, tuseme kiasi gani tumeitaifisha na kwa nini tumeitaifisha. Tukiweka swala hili la uhakiki, tukaweka uwazi, kila mtu atatuelewa na tutasonga mbele pamoja.